Hello, amazing people of the world. How are you doing? I hope you're good. I hope you're fine. Yes, my name is Shesha Urban. Nakaribisha sana kwenye Stories of Town. Right here ndo sehemu pekee ambapo unapata updates za kiburudani kutoka pande zote za dunia, namaanisha local and international. Na of course nikiongelea masuala ya local and international namaanisha stories zile za papo kwa hapo, breaking news. Kitu chochote kinachokuwa kimetrend ama kimemake headline kwenye mitandao ya kijamii tunakuja tunakuletea hapa, tunaki breakdown, tunakuletea infotainment ya ambayo unahitaji wewe kuifahamu. Yes. Kwa siku ya leo bana, kati ya vitu ambavyo vimetrend kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram pages za Bongo ni issue ya Harmonize kuonekana kama anafanya performance, yuko na band hivi, kama wanafanya mazoezi hivi, like something that, na kuna wimbo alikuwa wanauimba. Sasa huo wimbo Harmonize alikuwa kama ana dedicate kwa mtu ambaye huyo mtu ni anaonekana ni star na ni mtu ambaye Harmonize amekuwa akimfuatilia kabla yeye hajawa star, na ni mtu ambaye anaonekana kwamba amekuwa kwenye macho ya watazamaji ama wasikilizaji kwa muda mrefu sana, na mtu huyu alikuwa yuko karibu na Wema Sepetu, alikuwa ni rafiki wa Wema Sepetu. Yes, kwenye hiyo nyimbo pia hajamtaja huyo mtu ni nani exactly, lakini amesema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anampenda since way back kabla hajaingia kwenye platform, anajulikana nani yeye ni Harmonize na mambo kama hayo, lakini right now anajulikana na anajua labda kwamba sasa hivi ana uwezo wa kuona yule mtu, lakini huyo mtu anaona kama anampotezea fulani hivi, anafanya kama haelewi fulani hivi. Kwenye huu wimbo pia Harmonize amesema huyo mtu ni aged kuliko yeye, anamaanisha kwamba ni ana umri kidogo ambao umemzidi, na anasema kwamba yeye kwake umri hajali, ni namba tu, kwa hiyo huyo mtu anaweza akawa naye. In short ni anaongea kwa maumivu kwamba ni mtu ambaye anampenda lakini amempita vitu fulani na ikiwemo umri, na huyo mtu anaonekana kama hajali. Sasa kwa sababu amemtaja humo ndani Lamata, Lamata tunamwona yuko karibu na Kajala, na of course kulikuwa na stories hapa na pale kwamba Harmonize yupo na Kajala Masanja na nini. Humo ndani amemtaja Lamata ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na Kajala, lakini kamtaja pia Alice Keller. As we know, Alice pia anafanya kazi kwa karibu pia na Kajala, na amewataja watu humo ndani, japokuwa hajasema exactly huyu mtu ni nani. Macho na masikio na pages nyingi sana zimekuwa zikiconclude kwamba huyu mtu inawezekana akawa ni Kajala Masanja, of course, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye amekuwa naye kwenye skendo ya mahusiano, japokuwa wamekataa, wamekana, naye alisema kwamba ni mtu kama dada yake. Na kumbuka Harmonize wakati anaulizwa kuhusu swala la kuwa na Kajala aliwahi kusema kwamba Kajala bana ni dada yake, is a sister and a friend, kwa sababu walijuana na Kajala kupitia Lamata, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa karibu na Lamata na alimjua Kajala kupitia Lamata. Sasa kwenye hii nyimbo tena anamuuliza Lamata, oh, unamjua mtu anayemzungumzia ni nani? Sasa hiyo imefanya watu kidogo wa conclude na kuanza kuweka uhusiano na kurahisisha haya maswala na kusema kwamba Kajala anaweza kawa ndo mtu ambaye anaongelewa kwenye hii ngoma. Lakini hajaishia hapo. Kajala pia alionekana akiwa gym anafanya mazoezi na hii nyimbo bana inapigwa, yani kama kuna soundtrack kwa nyuma ya hii ngoma. Lakini pia kwenye ngoma ukisikiza vizuri Harmonize anasema huyo ni mtu wa gym, ni mtu mazoezi. Sasa tunamuona Kajala yupo anapiga mazoezi, afu na hii ngoma iko kama inasikilizika kwa nyuma wakati anafanya mazoezi, kitu fulani hivi ambacho kinawafanya watu wengine wengi waendelee kusema kwamba bana, hii drama tunatengenezewa it's kwamba anayehusika humo ndani ni Kajala Masanja, of course, na maneno ya hivyo amekuwa mengi sana. Asa tuandikia right down on the comment, tuambie labda unadhani mtu ambaye anaimbiwa hii nyimbo ni nani, ambaye alikuwa ni rafiki wa Wema Sepetu na alikuwa kwenye game muda mrefu sana, alikuwa anajulikana, alikuwa anatazamwa kwenye vibanda vya sinema all the way back on the days, na ni mtu ambaye amemzidi kwa umri Harmonize. Na tuambie unadhani ni nani anaweza akawa huyo mtu? Je, ni Kajala kama watu wengi wanavyosema na kuwaza, ama pengine ni mtu mwingine tofauti kabisa? Yes, tuandikie pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, lakini usisahau kusubscribe ili kuwa mmoja wa wanafamilia na kupata updates kama hizi pale zinapokuwa zimetokea. My name is Shesha Urban and I'm signing out. Until next time guys, bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.